Yeye yani ndo mwalimu wa tabia njema, mwalimu wa mwenendo mzuri, mwalimu wa mafungamano na watu mazuri, lakini mshikamano. Sasa hivi unavyoona kila mtu asa mimi ndo mtu safi na watu wangu mimi ndo watu safi, mtu anaowafuata wafuasi wasiokuwa kwangu ni kafiri motoni. Yaani watu wamejimilikisha funguo za pepo na moto, wanamtia peponi wanaomtaka wao na wanamtia motoni wasiomtaka. Sasa hivi Allahu la ilaha illa Allah. Mtihani gani? Masaibu gani haya? Si madogo, hata chembe, ni masaibu makubwa. Yaani wewe umekaa mahala, akili zako zinakwambia eti hawa watu wengine wote ni watu wa motoni, ila wewe tu na watu wanaokufuata ndio watu wa peponi. Basi sasa imefika hatua hiyo katika Uislamu. Mkadiani anadai yeye na wafuasi wake ndio watu wa peponi, mtu asiowafuata ndio mtu wa motoni. Mshia yeye na watu wake ndio watu wa peponi, watu wasiowafuata ndio watu wa motoni. Mawahabi shehe wao na watu wake ndio watu wa peponi, wasiowafuata wao watu wa motoni. Hindu sijui sijui Aga Khan, wote wanajinasibisha na Uislamu na kila mmoja anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kitu gani kimeshindwa kuwafanya mabwana hili neno liwakusanye pamoja, kama kweli kila mmoja anamkusudia Mwenyezi Mungu na anasema hivyo kwa ikhlasi? Hakuna. Kama ingelikuwa haya tunayasema huku kwa ikhlasi, ina maana hivi vipote pote usingeviona hivi, kwa kila mmoja kujibashiria pepo yeye na kuwapa habari za moto wenzake. Nyi watu wa motoni nyie, sisi ndo watu wa peponi, huku kujimilikisha funguo za pepo na moto. Manake ni kwamba hapa unadai ungu wewe, kwamba wewe ndio mwenye mamlaka ya kumtia peponi mtu wa peponi unayoona wewe, na wewe ndio mwenye mamlaka ya kumtia motoni mtu wa motoni kwa uoni wako. Na sasa na pepo na moto haviko kweli katika mikono yako, hivyo viko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Umepata wapi jeuri hii ya kwamba wewe unatia watu unaowataka wewe peponi na unatia watu usiowataka motoni? Kwa hiyo ili watu waende peponi inabidi wakusikilize wewe, na ili waende motoni inabidi wasikusikilize, alafu utawatia motoni. Kisha mtu anakwambia hapa pana tauhidi, hapa pana nini, hakuna lolote, ni uhuni fulani tu. Kwa hiyo ikiwa haja yetu ni kufika salama, maana angalia hivi kweli mtu anafunga safari kutoka Zanzibar, kutoka Mwanza, kutoka wapi mpaka hapa, wanakusanyika hivi watu kutoka miji mbalimbali, sawa, wamekuja kwa jambo moja tu, kuja kudarisi, sawa, wanasomesha, wanasoma wenyewe nasabu, mtiririko, juhudi, uchamungu, bidii ya Sheikh Abdul Qadir Jilani katika hii dini. Mtu yoyote ambao nafsi yako imemridhia na unamuona mtu safi kwamba chini ya masimamizi na maongozi yake unatarajia kufika kwa Mwenyezi Mungu, unaruhusiwa kumfuata, mradi njia anayokupitisha inakufikisha kwa Mtume Muhammad, ili awe ndio msemaji mkuu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni vijana wangu. Na ndio maana unaona watu wote tuna mashehe hapa, sawa? Nani asiokuwa na shehe, iwe kwenye kundi hili au kwenye kundi lile, watu wote wana mashehe. Hakuna kundi ambalo, kwani wewe huna mtu ambaye unamsikiliza kuhusu mambo yako, iwe ya kidini, iwe hata kimaisha ya kawaida, mtu ambaye akikuelekeza wewe roho yako inafurahi kwamba huyu jamaa ananielekeza sawa? Huna? Nani asiokuwa na watu namna hii? Ndio shehe wako huyo huyo, sawa, anakuelekeza kwa madai yenu na kwa msimamo wenu. Watu wote katika makundi ya Kiislamu, si kila mmoja anaamini kiongozi wake anamuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, anamuelekeza kwa Bwana Mtume, anamuelekeza kwa njia iliyo sahihi ya Uislamu. Ndio hivyo basi, haikatazwi mtu kuwa na kiongozi kwamba huyu ndio ninamuona kwa masomo haya ya dini ya Kiislamu yuko sahihi, kwa kadri ya juhudi yangu ya kutafakari na kuangalia, huyu bwana atanifikisha kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu asiokuwa na kiongozi hata siku moja.
Na ukiona mtu hana kiongozi, basi huyu ni mwendawazimu. Anatarajia vipi kufika kwa Mwenyezi Mungu bila kuwa na mwalimu wa kumuonyesha njia ambazo akizipita anafika? Tuweni makini, eh? Tuweni makini. Maana sasa mmekusanyika hapa, lakini kilichokusanyikeni ni sira ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Mmekuja kujikusanya kuidurusu hiyo sira ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Sasa yeye mpaka kafika mahala pakuwa ni mtu wa watu kukaa chini wakamjadili ubora wake, faida yake, maslahi yake, manufaa yake kwa umma. Unadhani ni kazi ndogo hiyo? Huyo ni mtu unamchukulia kwamba ni mtu wa kawaida.